Leo tutajifunza funzo kutoka maisha ya mtu anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa mfalme wa mji wa Juda. Capital city ilikuwa Jerusalem. Praise the Lord. Amen. Na tutaona mambo muhimu aliyoyafanya kama mfalme wa watu wa Yuda, ili awe kielelezo kwetu tulio Wakristo, hasa kwa sababu ya the Holy Communion ile tuko nayo leo. Habari zake mtazipata katika kitabu cha Isaya from verse chapter 36, 37, 38 and 39. Praise the Lord. Hata mtapata habari zake, na hapo ndio tutaanzia katika Mambo ya Nyakati chapter 29. Tutaanzia hapo tukiwaza kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Hezekia. Nina matumaini kuwa kila mmoja wenu anajua kunakili notes na anajua later kusoma neno ambalo Mungu atamfungulia siku hii ya leo. Maana hatutaangalia kwa undani, nitafanya hasa summary ya the following chapters. Maana neno la Bwana leo liko katika the Old Testament and the New Testament. And we will finish today's text and sermon in the New Testament. Praise the Lord. And so, in the book of Second Chronicles, you will observe that from chapter 29, Hezekia aliyekuwa wa miaka 25 alipoanza kutawala. Tunaona kuanza kutawala kwake Hezekia, mtu wa Mungu. Kifungu hicho chote ni Hezekia alipoanza kutawala. Look at verse 1, 2, 3 and 4. The Bible says, Hezekia alikuwa mtu wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamake aliitwa Abiya binti wa Zekaria. The Bible says in verse 2, akafanya yaliyo mema ama yaliyo adili, yaliyokubalika machoni pa Bwana. And today we will see why. Yalipokubalika mbele ya Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya Bwana. Praise the Lord. Na akaitengeneza. Tunaambiwa verse 4, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Na basi akawaambia mambo mengi ambayo sitawasomea siku hii ya leo. Lakini chapter 29 yote ni juhudi yake Hezekia kama mfalme, akiwaongoza wana wa Yuda, wale makuhani na Walawi, ili wajiweke wakfu, na pamoja na kujiweka wakfu, waweke nyumba ya Bwana wakfu. Baba yake Hezekia na baba zake wengine walijiingiza katika kuabudu sanamu, na kwa sababu hii nyumba ya Bwana ikafungwa. The temple of the Lord was closed. Lakini jambo la kwanza la kufanya Hezekia, the first month of the first year, was to reopen the temple of the Lord, na ile milango kuitengeneza, ili sasa ibada za Bwana ziweze kurudi. Asifiwe Yesu Kristo. Hicho kifungu pia tutaona kuwa kwa njia moja au nyingine aliweza kurejesha ibada za hekaluni. Aliweza kurejesha ibada za hekaluni. For Hezekiah, the temple was a very important place. In chapter 30, the Bible says, alitumana wajumbe, wakaenda Yuda yote, wakaenda Israeli yote, na akawaambia, "Rejeni katika Bwana ili tusherekee the celebration ya Passover." And they celebrated the Passover for 7 days. Huenda kuwa the last time the Passover was celebrated in the city of Jerusalem was many years ago. Lakini kulingana na mababa zake wote ambao walirudi wakaabudu sanamu na miungu ya mataifa, Passover was not celebrated.
But because of reform zake, the Passover was restored. Praise the Lord. The Bible says, ukisoma the whole chapter, walileta sadaka mbele ya Bwana. The Bible says the whole chapter ukisoma, they restored the worship of God. And ng'ombe wakateketezewa Bwana, kondoo wakateketezewa Bwana, na wote wakawa na siku 7 za kusherehekea Pasaka. Asifiwe Yesu Kristo. In chapter 31, we see akirejesha nyumba za mapriest, wale makuhani, na nyumba za Walawi ambazo zilikuwa zimeharibika, na zile storerooms zilikuwa zinawekwa chakula cha Bwana, kama zile fungu za kumi tumepokea siku hii ya leo. The rooms were renovated. Na manyumba na miji za makuhani ambazo zilikuwa zimetapakaa katika nchi yote ya Yuda zikaregeshwa tena, ili makuhani wapate makao. Praise the Lord. Why is this important? Because in chapter 32, something happens. Angalia verse 1. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru, in English, the king of Assyria, akaja akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akafanya hema. It was called siege works. Akafanya marago juu ya miji yote yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. This is very important. This is very important. The whole of that chapter, the Bible says Sennacherib, he was a very mighty king. Akaja, akavamia Juda, na akazunguka kila mji ambaye uko na stone walls. Remember the walls of Jericho? Nyakati hizo, the best way to protect the city was to build walls. Na mara nyingi maadui wakija, maana kubomoa zile kuta ni kazi nyingi, what they used to do is kukaa nje, wangoje mpaka mle chakula mumalize, mnywe maji mumalize, ili mkipatwa na njaa na kiu, wenyewe mjitoe. Na kwa hivyo, kwa njia hii tunaambiwa kuwa Sennacherib akatengeneza tents, siege around all the cities that had walls. When you see verse 9, chapter 32, na baada ya hayo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Jerusalem. Naye bado alikuwa in a place called Lachish. The Bible says, wakaenda Jerusalem kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuweko Yerusalemu, akisema hivi, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Siye Hezekia ambaye amewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema, Bwana Mungu wetu atakuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru? And so the conversation continues, akiongea vitisho, akiongea dharau, akiongea matukano, hata pia akimkufuru Mungu, akiambia watu wa Israeli, Hezekia anawadanganya, huko mmejificha Jerusalem, bado nitakuja na niwavamie. Verse 17, the Bible says this. Tena akaandika waraka. Are you there? Tena akafanya nini? Akaandika waraka na kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema hivi, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hatawaokoa watu wake na mikono yangu. And that is where we go to Isaiah. Waraka umeandikwa. Ambia mwenzako, waraka umeandikwa.
Mwambie mwenzako, waraka umeandikwa. Waraka wa kumtukana Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ambaye amewapatia Hezekia kuwatawala watu wa Yuda. This letter is very important because in the book of Isaiah chapter 37, kindly go with me. Isaiah chapter 37, the Bible says this kuhusu ile barua, verse 14. Basi Hezekia, Isaiah 37 verse 14, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe. Akapokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana. Asifiwe Yesu Kristo. Na ile barua akaukunjua mbele zake Bwana, na akamwomba akisema, "Ewe Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana, usikie. Funua macho yako Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndio sababu wakawaharibu." Verse 20, "Basi sasa Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wako, utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana peke yako." Tambua hivi, hii barua alipeleka kwa hekalu la Bwana, lile hekalu ambalo yeye mwenyewe aliweka bidii akarejesha, maana lilikuwa limesahaulika. Are we together? Are you seeing a connection? Ile waraka alipeleka kwa ile hekalu, yeye mwenyewe aliweka bidii ili airejeshe. Ile hekalu ambayo iliweka wakfu, ile hekalu ambalo akatafuta makuhani na Walawi na akawaweka wakfu, ile hekalu yeye mwenyewe alirejesha sadaka na ibada. And that is wonderful news. That is wonderful because kama hangerejesha ile hekalu, ile barua hangepata pahali pa kupeleka. Let me tell you wenzangu, kwa hekalu la Bwana ndipo utapeleka vitisho vya adui zako. Kwa hekalu ya Bwana ndipo utapeleka malalamishi yako mwenyewe. Kwa hekalu la Bwana ndipo utapeleka matukano yatokayo kwa adui zako. Katika hekalu la Bwana ndipo utapeleka maneno ya madharau umepokea kutoka kwa watu. Kwa hekalu la Bwana ndipo utapeleka machungu yako. Asifiwe Yesu Kristo. Hapo katika hekalu la Bwana ndipo utapeleka maono yako. Hakuna pengine pazuri isipokuwa hekaluni mwa Bwana. Praise the Lord. Na hapo ndipo utampelekea Bwana matazamio yako na ndoto zako pale hekaluni la Bwana. It was a very wise thing for Hezekiah. And may God bless those who follow his example. Tukatengeneza madhabahu, tukatengeneza hekalu la Bwana, na tukaweka nguvu nyingi hapo, ili one day, time of great need, tuwe na pahali pa kupeleka malalamishi yetu. And the Bible is wonderful. When you read the whole of that chapter, the Bible says God answered his prayer. Praise the Lord. Angalia verse 36. Basi malaika wa Bwana akatoka, akaua watu 185,000. Can you imagine, in one day? Because kupelekea Mungu maombi yake, the angel of the Lord destroyed 185 soldiers of the army of Assyria. And according to the story, huyo Senakeribu ambaye alikuwa na majivuno mengi hivyo, mfalme wa Ashuru, alirejea kwake nyumbani na wanawake wawili wakamuua. Let me tell you, if there's a place you can take prayers, that place needs to be protected. If there's a place you can take your prayers, that place needs to be prepared. Kama kuna pahali unaweza kupeleka your needs, malalamisho yako, please, kama kuna place you can take these things, that place needs to be made secure. Tunafaa kujivunia pahali hapo, hekalu la Bwana. Ambia mwenzako, "Jivunie hekalu la Bwana." Mwambie, "Jivunie hekalu la nani?" Si mwambie, "Jivunie hekalu ya nani?" Why is this important today? Because in the New Testament, Wayahudi walipookoka, akina Petro na wale wengine, na wakapokea Roho Mtakatifu, na wengi wakabatizwa, hatimaye wakapeleka neno kwa mataifa, na wengine kati yao hawa mataifa wakaokoka. Sasa ililazimika wasiingie katika lile hekalu la Bwana ambalo lilikuwa huko Jerusalem. Wakapata now they have to look for a new altar. They have to look for a new temple. If at the temple of the Lord there is deliverance, the Christians in the New Testament had a problem. Because the temple of the Lord in Jerusalem walifurushwa, wakafukuzwa, maana wametangamana na watu wa mataifa. But God gives us a new solution. Mungu anatupatia a new temple. Tell your friends there's a new temple. Mwambie mwenzako kuna new temple. Kuna hekalu mpya ambapo tukiitengeneza, tukiirekebisha, tutaweza kupeleka maombi yetu. And God will listen to us when we pray. And God will answer in a mighty way when we pray in that temple. So, tuvumiliane, let's go to the book of Ephesians, Waefeso, kifungu cha 2. What is this new temple? What is this new temple? Praise the Lord. What is this new temple? The Bible says this in the book of Waefeso kifungu cha 2. Angalia verse 19. The Bible says this: "Basi tangu sasa ninyi sio wageni," maana Waefeso hawa ni watu wa mataifa, sio Wayahudi. Anawaambia Paulo, "Basi tangu sasa ninyi sio wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu." Verse 20, "Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni." Angalia verse 21, "Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe," listen, "hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye basi ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho." Sawa basi, ile hekalu ya Jerusalem hatuwezi kuenda, maana sisi ni watu wa mataifa. Lakini kulingana na Paulo, there is a new temple. And this is the temple where we can take our prayers. This is the temple where we can take our cries.
This is a temple where we can take the threats of our enemies. This is the temple where we can take our hopes and our dreams and our visions and our desires. And in that temple, I assure you, God will hear. And what is the temple? The new temple is the body of believers, whose foundation is the apostles and the prophets. And the chief cornerstone is Jesus Christ himself. Na leo basi, kama kuna funzo, watu wa AIC Mukalala, leo kama kuna funzo ni hivi: kama Hezekia, mmeitwa mje kwa hekalu hili ambalo ni mwili wa Yesu Kristo, turekebishe lile hekalu, tujiungamanishe sisi sote, tufanye kwa pamoja, ili tukiwa hekalu vizuri, praise the Lord, asifiwe Yesu Kristo. Hapo ndipo utaleta vitisho vya adui yako. Katika hekalu hilo la Wakristo utaleta malalamishi yako, utaleta matukano ya maadui zako, utaleta maneno yao ya dharau, utaleta machungu yako, utaletea Mungu maono yako, utamletea ndoto zako katika hilo hekalu la Wakristo. Na mmekaribishwa. Praise the Lord. Hallelujah. The temple is the believers. Hebu mwangalie mwenzako. Hebu mkodoree macho. Mkodoree macho. Wewe na yeye mnajumuika pamoja na Yesu Kristo na wanafunzi wake na Wakristo wale wote washakuwepo, mtengeneze hekalu ambalo mnaweza kuomba na Mungu akasikia. Na ndio maana the Holy Communion is important. Why? Because it reminds us we are members of one body. I tell you, tumerithi urithi wa mitume. Tumerithi nguvu za manabii. Yesu Kristo ndio our cornerstone. But if this temple imeharibika, kama sisi tunaharibiana, in that temple we cannot pray. Lakini tukidumisha hii temple ya kanisa, we can pray. Today is a very special day. Today is a very special day. Ndio maana kwa njia hii tunakumbuka kudumisha the integrity of our temple. Praise the Lord. Ambayo mara nyingi huharibiwa kwa maneno yetu mabaya, mara nyingi huharibiwa kwa matendo yetu mabaya, lakini Mungu amekuja kutukumbusha, this is a temple, tusidharau. Praise the Lord. And you know why the blood is important? It's important for this reason. Maana katika hali yetu ya kutangamana, tuwe na neema ya kuachiliana, tuwe na neema ya kusameheana. Maana kama Mungu amekusamehea, mbona nikuwe na kisasi na wewe? Kama Mungu amenisamehea, mbona uwe na ugomvi na mimi? The Holy Communion reminds us that our sins are forgiven. And that is why we need this temple. Ndugu zangu, don't fail to come to service. Don't fail to come to Kivoyo. Tell your friend, come to Kivoyo. Mwambie usichelewe Kivoyo. Usichelewe hata Morning Glory. Asifiwe Yesu Kristo. Nina matumaini kwanza tarehe 11 tutakuwa na mfululizo wa maombi kila siku. Mfululizo wa maombi. Now, my friends, tukidumisha amani yetu kama kanisa, amani yetu kama part of the temple of Christ for those 21 days mpaka tufike tarehe 31. Lete malalamisho yako hapa. Lete kule kulitukana, lete yote ambayo waraka wote umeandikiwa na watu wa kulaaniwa, waraka wote umeandikiwa na watu wa kutukanwa, waraka wote uliandikiwa na watu, masengenyo yote wakaandika, ukimletea Bwana hapa, God will hear and answer you. He will deliver you. He will bless you. And please remember, we are members of the body of Christ, and Jesus Christ is our cornerstone. Hatuko mbali na yeye, we are together with him.
Which is why the Holy Communion is important. So like Hezekia, kama tumekuja tuombe, tutafute uso wa Mungu. Our prayers will be heard within the temple we build and we renovate. And the temple is me and you. So angalia, tena angalia mwenzako. Angalia mwenzako, my friend. Look at your neighbor. Look at your neighbor. Look at another neighbor. Look at another neighbor. Look at another neighbor. How can we protect this temple? Because if this temple is protected, all our prayers are answered in the name of Jesus Christ. All our prayers are answered in the name of Jesus Christ. And God comes, hears us, and saves us. Hallelujah. Ni wangapi hapa wanasema, "I am a member of the temple of Jesus Christ"? How many are we here? Praise the Lord. Basi ninawaomba tudumishe umoja wetu kama kanisa. Then like Hezekia, Akamba masasya, tinya nesie mboo syĩke ata? When the day mboo come to you, you know where to take your prayers. Take your prayers to Kĩvoyo. Take your prayers to main service. After sharing in the Holy Communion, we will have a time to pray. This is the right place. This is the right place to bring your prayers. Sio kule mbali umejitenga, ukitafuta maaposto na manabii wa Bwana, ati kule wanajiita wa Bwana. Hapana, ni hapa katika kusanyiko la nyumba ya Mungu aliye hai. Let us pray before the Lord. Mighty and everlasting Father, hebu let us rise up, all of us, let us rise up. Tusimame wote. Hebu fikiria moyoni mwako, ni nini umetenda ama umefanya kwa njia moja au nyingine imeelekea kuharibu hekalu la Bwana ambalo ni Wakristo wa kanisa hili. Hebu jitazame na mbele ya Bwana mwambie pole. Oh God, for the things that we say to one another. Father, for the things we do to one another, please forgive us. Please forgive us. Vile visasi tumebeba sisi kwa sisi, tusamehee Mungu wa mbinguni. Maana pasipokuwepo na hii hekalu, Mungu, hatuna pengine pa kupeleka malalamiko yetu. Malalamishi yetu, Bwana, hayatapelekwa kwingine, na vitisho vya adui yetu vitatushinda nguvu, maana hatuna pahali pa kupeleka maombi yetu. Oh God, oh God, forgive us. Oh God, forgive us. Oh God, forgive us. We want to restore. We want to restore your temple in AIC Mukalala. And when it is restored, the Spirit will live among us. God forgive. Ambia Mungu, nisamehe. Hebu waza, waza, fikiria what you have done. Fikiria all the things that you have been doing. Na mbele ya Bwana, because this is the right place to take your prayers, God, tell him, "God, forgive me." Kwa kuwa kikwazo kwa Wakristo wengine ambao pamoja na mimi ni hekalu la Bwana. Ili Bwana, tukifanya hivi, tuwe tunastahili to share in the communion. Father, forgive us and now prepare us for your Holy Communion through the Holy Spirit. We pray believing and trusting in Jesus' name.